Somo la kitabu cha nabii Isaya. Katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili yalifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. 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 Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja.
Kinywani mwangu ndiyo sifa zake Mungu wetu. Nao wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Ndipo niliposema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hupendezwi nazo, masikio yangu umeyazibua. Niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Basi wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso yangu, mambo yaliyonipata katika Antiokia na katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyi wataendelea na kusudi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni yakini nani ambayo aliyojifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yalikuwa yakikuhekimisha hata upate wokovu wa imani iliyo katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mataifa yote kuwa wanafunzi. Mimi nipo pamoja nanyi siku